A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah naomba tuende tukazungumzie sura tatu ambazo sura hizi ni sura nzuri kabisa na zenye maana kubwa sana katika upande wa riziki. Na sura hizi si sura zingine bali ni Surat Yasin, Surat Al-Waqi'a pamoja na Surat Al-Mulki. Sura hizi tatu, Yasini ndio ile Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka mwisho wa sura, lakini pia Waqi'a ndio ile idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a mpaka mwisho wa sura. Lakini Surat Al-Mulki ndio ile tunasema tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur, mpaka mwisho wa hii sura. Hizo ndizo sura tatu ambazo leo tunakwenda kujifunza faida yake. Lakini katika hizi sura tatu faida yake ni kubwa sana, mashallah. Na lau kama watu wangefahamu faida ya sura hizi, basi bila ya shaka kila mtu angefanya juhudi ya kuweza kuzitumia sura hizi ili mradi ziweze kumletea faida. Lakini sura hizi zimejiegemeza zaidi katika upande wa riziki, kukithirisha riziki, kuifanya riziki yako kuwa kubwa na riziki yako kuwa nyingi. Sasa basi, nataka nikupe kwanza kisa kidogo, alafu ndipo nikumalizie na maelekezo ya sura hizi. Kwa nini tunakupa kisa? Tunakupa kisa kama mifano, ili mradi mifano hiyo na wewe uweze kuitumia, uweze kupata mazingatio kupitia mifano ambayo tunayokuelekeza. Mimi binafsi hizi sura tatu sijazijua leo wala sijakutana nazo katika vitabu leo. Hizi sura nimeanza kuzijua kabla sijaanza hata sijafika level nzuri ya kusoma masomo yangu ya dini. Yaani sina level kabisa za dini, lakini nilikuwa tayari nimekusha kuwa hafidhi al-Qur'an, nimehifadhi Qur'an. Mimi nakumbuka nilikwenda kusoma katika chuo cha Salafia, ambapo hapo nilikuwa tayari nimekwisha soma Qur'an. Nilikuwa nimeanza kusoma Qur'an chini ya shekhe wangu ambaye ni almarhum Sheikh Juma Hassan Mpondo, miongoni mwa mashekhe wakubwa kabisa ambao walikuwa wacha Mungu hawa. Lakini pia nikaingia kusoma Qur'an, nilisoma Qur'an pale, nikahifadhi Qur'an, na baada ya hapo, baada ya kutoka hapo ndipo nikaenda kwenye chuo cha Salafia, na baada ya Salafia ndio kwenda katika sehemu mbalimbali za kusoma Qur'ani kama kwa Sheikh Al-Hadi Umar Magomeni, pamoja na Sheikh Adam Temeke, pamoja na kwa Sheikh Yahya Huseni Magomeni Mwembe Chai. Hawa wote ni walimu wangu na huko kote nimepita kielimu. Lakini kwa mara ya kwanza ninatoka kwa marehemu Sheikh Juma Hassan Mpondo nikiwa bado kijana mdogo, lakini tayari nimehifadhi Qur'an. Nilipelekwa katika chuo cha Salafia kilichokuwa Kinondoni. Chuo hichi kilikuwa kimeanzia mafunzo yake Kinondoni Muslim, makao makuu ya BAKWATA, na chenyewe kilikuwa kiko chini ya BAKWATA kikiongozwa na Sheikh Abubakari bin Zubair bin Ali ambaye kwa sasa ndiyo mufti wa sasa wa Tanzania. Lakini pia vile vile chuo hichi kikawa kinaongozwa tena na Sheikh Yusuf Subki, ambapo hawa walikuwa ni walimu wawili wakubwa, kiongozi ambaye Sheikh Abubakar Zuberi mufti pamoja na Sheikh Yusuf Subki, ambaye huyu Sheikh Yusuf Subki yeye ni mwanawachuoni kutoka katika mji wa Tanga, mwanawachuoni ambaye amesoma ilmu yake kwa Sheikh Muhammad Ayubu wa Tanga. Sheikh Muhammad Ayubu ambaye ndiye yule ambaye ameisambaza sana ilmu ya dini Afrika Mashariki pamoja na kati. Ana wanafunzi wengi, na kwa kifupi tunaweza tukasema duniani sasa hivi karibuni kila sehemu ya dunia haukosi ilmu inayotokana na Sheikh Muhammad Ayubu. Elimu yake imesambaa sana. Sasa miongoni mwa vitabu vyake Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa ni mtunzi wa vitabu. Kwa hiyo miongoni mwa waandishi wa vitabu vyake alikuwa ni Sheikh Yusuf Subki katika jiji la Tanga katika chuo cha Tamta. Lakini Sheikh Yusuf Subki alikuja kusomesha dini Dar es Salaam, akaanzisha chuo kinachoitwa Salafia, chuo ambacho kilikuwa kimeanzishwa na Sheikh Abubakar Zubairi, na yeye akaletwa kuwa ni mwalimu mwenzake. Lakini Sheikh Yusuf Subki ni katika wanawachuoni wakubwa kabisa, wanawachuoni ambao ni wakubwa sana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Naweza nikasema Tanzania mashekhe wanajulikana, wale ambao wanasimama sana katika mitandao na kuongea, hao ndio wanaojulikana. Lakini kuna mashekhe wakubwa tena wana elimu nzito kuliko unavyofikiria wewe, halafu hawajulikani hata na mtu, wamekaa kimya kimya kabisa. Mmojawapo ni Sheikh Yusuf Subki, ni mwanawachuoni mkubwa sana, na baadhi ya mashekhe tunaowaona mitandaoni wengi wao wanakwenda kufanya marejeo kwa mashekhe kama hawa. Sheikh Yusuf Subki asili yake huyu ni Mzigua kutoka Tanga. Sasa huyu Sheikh Yusuf Subki, wakati mimi ninaingia katika chuo cha Salafia, nimeingia katika chuo cha Salafia, nimemkuta yeye ndiyo kanipokea akiwa kama mudiri pale. Walillahi alhamdu, na ninashukuru. Baada ya kupokelewa na yeye, nilipelekwa na kakaangu anaitwa Hassan Juma, Hassan Mpondo, amenipeleka pale. Aliponipeleka pale nikapokelewa na Sheikh Yusuf, lakini kulingana na ile Qur'ani yangu, kwa kuwa mimi nilikuwa nimehifadhi Qur'ani, ikamfurahisha sana shekhe, na shekhe akanifanya mimi kuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Lakini pia akanipa nafasi ya upendeleo kwamba mimi nisinunue kitabu chochote cha kusomea pale shuleni, bali vitabu vyote atakuwa ananipatia yeye. Maadam tu mimi niseme kwamba shekhe, nimeishiwa na kitabu hichi, basi yeye atanipatia, kama sio kuninunulia basi kunipa ndani. Kwa hiyo basi mimi nikaendelea kusoma pale chuo cha Salafia Kinondoni Muslim, Kinondoni B Masjid Hadha. Baada ya kusoma Qur'ani pale, kusoma chuo cha dini pale, basi na mimi pia nikateuliwa, nikakuta kuna kigari fulani kinabeba wanafunzi kila siku ya Alhamis, hais inawapeleka sehemu. Lakini kuwaoji wale wanafunzi wanakuambia tunaendaga kusoma dua. Sasa mimi nikaa sijui, lakini mimi nikaa naendelea na mambo yangu, kilichonifuata ni kwenda kusoma dini. Sasa basi siku moja na mimi nikajumuishwa na wale watu ambao wanapelekwa kwenda kusoma dua. Lakini mimi nikauliza, mimi naenda kusoma dua, mimi sijui chochote, mbona na mimi mnaniambia niingie kwenye gari? Ndio umeshteuliwa na wewe uende katika dua. Nikasema sawa. Lakini baadaye nikagundua tulipokwenda kule kwenye kusoma dua, mimi sijui mbele wala nyuma, sielewi tunachokwenda kukifanya, lakini mimi nimechukuliwa tu kama mzigo, na kipindi hicho mimi bado mdogo. Nilipofika pale katika, tukaona tumeingizwa katika kiwanda. Kumbe bana, tulipokuwa tunakwenda kusoma dua ni kwa Zakaria, mtu mmoja alikuwa ni Muhindi mwenye viwanda vile vya Korie na mambo mengine mengine, nafikiri anajulikana. Tukafika pale tukasoma dua, lakini dua tulizosoma, tulisoma suratu Yasin, tukasoma surat Al-Waqi'a, tukasoma na Mulki. Tulisoma sura hizo tatu tu, lakini tulizisoma mara saba saba. Kisha baada ya hapo tukamaliza na dua ya mwisho, tukapanda gari tukarudi. Sasa mimi sikutaka kuoji kwa sababu niliona leo nimeenda tumesoma dua basi tumemaliza tumerudi. Hatua ya pili na mimi nikajumuishwa tena, nikaambiwa kuanzia sasa na wewe utakuwa ni miongoni mwa wanaokwenda kusoma dua kule kwa Zakaria, ni kila siku ya Alhamis. Nikaenda tena nikasoma dua. Lakini huyu Zakaria alikuwa ni nani? Zakaria yeye alikuwa ndiye mdhamini au mfadhili wa chuo chetu, na alikuwa anatudhamini katika upande wa chakula. Sisi asubuhi tulikuwa tukiamka asubuhi, tukishaswali swala asubuhi, kabla ya kuingia darasani tunakunywa chai na mikate iliyokuwa inatoka kwa Zakaria. Lakini mchana tulikuwa tunakula chakula, yani ubwabwa tunakula mchana, Chakula hichi kilikuwa kinaletwa mchele kutoka kwa Zakaria, mafuta, kila kitu. Na hivyo ndivyo ilikuwa maisha yetu. Yaani chakula chetu tulikuwa tunakula ilikuwa kinatokana na udhamini kutoka kwa Zakaria. Na siku ya Ijumaa ilikuwa inaletwa pilau maalumu ambayo inapikwa huko na wapishi, tunaletewa, tunakuja kula, lakini ilikuwa inatoka kwa Zakaria. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha yetu. Sasa kwa hiyo tulipokwenda kusoma dua kwa Zakaria mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mimi nikashindwa kuvumilia, ikanibidi niulize. Nikasema kwamba inakuwaje kila tukija huku kusoma tunasoma hizi sura tatu tu, hakuna kingine tunachokifanya, tunarudi nyumbani? Nini sababu? Yaani kwa nini hizi sura? Kwa nini tusisome? Kuna sura nyingi katika Qur'ani, amma yatasaalun, kuna Suratul Baqara, kuna sura nyingi nyingi nyingi, lakini kwa nini ni hizi tatu? Kiukweli hili swali niliwauliza wanafunzi wenzangu, lakini wanafunzi wenzangu wakaniambia sisi wenyewe hatujui, hebu muulize shekhe. Na wale wanafunzi walikuwa ni wakubwa kidogo, lakini walikuwa wameshindwa pia wao kuelewa. Kawaida ni kwamba mtu anaweza tu akaambiwa twende tukasome dua, twende tukasome dua, alafu haulizi hii dua ni ya kitu gani, na kila siku anasoma. Sasa mimi binafsi nilikuwa sipo hivyo. Mimi nilikuwa nikifanya kitu mpaka niulize, nijue hichi kitu kinahusiana na nini. Ndio ilikuwa tabia yangu. Japokuwa nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nina tabia ya kutaka kujua kila ninachokifanya. Sasa basi, baada ya kuuliza wenzangu wakaniambia hatujui. Kwa hiyo mimi nikawa sina tena wa kumuuliza. Lakini kwa sababu ye Sheikh Yusuf Subki alikuwa ni mwalimu wangu na pia ni mudiri wangu na ni baba yangu mzazi, mlezi, baba mlezi, alisimama kama baba mlezi kwangu, kwa sababu mbali na hilo tena bado mama yangu ambaye ni mke wa Sheikh Yusuf Subki alinifanya mimi kuwa ni Ahlul Bait. Akaniambia, Ustaz Muhammad Kundia, na kuomba kuanzia sasa utakuwa unakula nyumbani, yani ile chai ya jumuiya ya wanafunzi wenzako we uko usihusike, we utakuwa unakunywa chai ya nyumbani kwetu hapa nyumbani, chakula utakula hapa cha mchana na usiku utakula hapa. Kwa hiyo mimi nikawa sasa pale nasoma ilmu pale Salafia, ni kama vile na mimi pia ni mtoto wa shekhe tena naishi Ahlul Bait pale nyumbani. Na haya ni mapenzi tu ya mama jinsi alivyonipenda kupitia kaka yangu Sheikh Hassan Mpondo, alikuwa ni kipenzi kikubwa sana cha familia ya shekhe. Basi upenzi ule na upendo ule ukaja mpaka kwangu mimi. Lakini pia kingine ni tabia zile, akhlaki, adabu pamoja na ustaarabu. Basi hivyo ni vitu ambavyo vilitufanya sisi tulikuwa tunapendwa sana na familia ya shekhe. Sasa kwa hali kama ile pale shekhe mimi mpaka nikawa nimemzoea, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kumzoea shekhe. Mwanafunzi tu akawa anapiga piga story na shekhe inakuwa ni ngumu, bali wapo watu maalumu ambao wanakuwa karibu hivyo na shekhe, lakini sio sisi wanafunzi wa chini tulikuwa hatuwezi kuwa na nafasi ya kukaa karibu na shekhe na story naye, haswa sisi tuliokuwa wadogo wadogo. Lakini baadaye kulingana na ule ukaribu na mimi na shekhe, alikuwa anapenda kuniita na kuniambia hebu soma kidogo Qur'ani, hebu fanya hivi fanya hivi. Basi na mimi nikatumia nafasi ile ile kwenda kumkabili shekhe na kutaka kujua nini maana ya sisi kwenda kusoma sura hizi tatu kule kiwandani, katika kiwanda cha Zakaria. Basi shekhe akaniambia maana ya kwenda kusoma hizi dua, maana ya kusoma hizi dua, akaniambia hizi sura tatu zina siri kubwa. Kwanza nilipomuuliza shekhe akacheka sana, alafu akafurahi sana, alafu akasema vijana kama wewe ndio tunawataka, wachunguzi na wadadavuaji na wenye kutaka kujua. Alifurahi sana shekhe, sema kuna vijana wenzako hao wote kila siku wanakwenda kusoma kule, lakini hawajai kuniuliza swali kama hilo. Mimi nimefurahi sana wewe unauliza, ndio maana mimi nakupenda kuwa karibu na wewe, una siri kubwa sana wewe. Basi shekhe akafurahi, kisha akaniambia zile sura tatu tunazosoma pale ndizo sura ambazo zinazojenga riziki kwa kiwango kikubwa katika Qur'ani nzima. Ukitaka kujenga sura za riziki, sura za riziki ndiyo hizi tatu. Sasa basi, ndio maana unaona sisi hapa kwetu chuoni Salafia riziki haikatiki, kwa sababu mimi kama kiongozi wenu, shekhe wenu, nazitumia sura hizi kila siku kumwomba Mwenyezi Mungu riziki isikatike humu ndani, na ndio maana nyinyi wanafunzi hamlali njaa.
Mnasoma kila siku, hamlipi ada. Kile chuo tulikuwa tunasoma tulikuwa hatulipi ada, kiukweli hatulipi ada, tunasoma tu, lakini tunaishi, tunakula, tunalala, tunashiba na hatutoe hata shilingi. Lakini kumbe tulikuwa tunalishwa na wafadhili mbalimbali, kwa sababu Sheikh alikuwa anajitahidi kuomba dua riziki isikauke pale ndani. Walillahi alhamdu. Sheikh akaniambia haya maneno, akaniambia hii ndio nakupa siri ya kupata riziki kubwa, kithirisha kuzisoma hizi sura tatu ambazo mimi mwenyewe huwa kila siku lazima nizisome. Nisiposoma basi nitasoma tu hata kesho yake, kesho kutwa. Yaani kwa kifupi haiwezi kupita wiki basi nitakuwa nimesoma mara mbili, mara tatu, mara nne. Sasa pale kwa Zakaria tunasoma kila wiki mara moja. Kila wiki tunaisoma mara moja. Nimemtaja jina kwa sababu sio jambo la kujificha wala haikuwa vitu vya siri, kwa sababu sio siri, hii ni Qur'an. Tungekuwa tunakwenda kupiga manyanga na kufanya ushirikina ingebidi tufiche kidogo, kwa sababu vitu vingine ni aibu. Lakini yeye hakuwa anafanya vitu vya ajabu, alikuwa akitumia Qur'ani Zakaria. Sasa akaniambia tunasoma hizo sura tatu kwa sababu ndizo zinaleta riziki. Hautoishiwa na pesa, hautokaukiwa na pesa, zaidi ya kuendelea kuongezeka pesa zako na maisha yako kuendelea kuwa juu, wala hautoshuka kimaisha. Hata kama watu watahangaika vipi kukushusha kimaisha, every day hautokaa ushuke kimaisha, siku zote utaendelea kupanda. Hata watu wakufanyie kitu gani, wewe hutoshuka kimaisha, utapanda mwanzo mwisho ukisoma hizi sura. Kwa hiyo shekhe akanifafanulia zaidi na zaidi, akaniambia ukitaka sasa zaidi, kwa sababu shekhe, mimi pia wakati mwingine nakuwa na wasiwasi kuongea muda mrefu na shekhe, kwa sababu ni shekhe mkubwa sana, sio mtoto kama mimi mdogo tu kwenda kuongea naye mambo mengi. Basi akawa anahisi kama kuna vitu vingine natamani kumuuliza, lakini namuogopa. Akaniambia basi vitu vingine ambavyo unavyotaka kuvijua zaidi muulize Shekhe Isa, ambayo Shekhe Isa ni katika walimu wetu na alikuwa ndio mwalimu wa nidhamu, alikuwa ni mwalimu wa usafi na alikuwa ni mwalimu pia wa kusomesha dini pale. Ni katika walimu ambao ni walimu ambao wanamsaidia shekhe pale kutusomesha sisi. Basi akaniambia niende kwa Shekhe Isa. Nikaenda kwa Shekhe Isa. Nakumbuka siku ya kwanza nimefika pale nikaambia shekhe, nina jambo nataka nikuulize. Akaniambia kwanza umeshaoga? Maana alikuwa ni mwalimu ambaye anataka kujua kwanza kila mwanafunzi awe ameshakoga na nini ndo akili yake itulie. Ndio alikuwa yeye anasimamia usafi, mazingira, kila kitu. Nikamwambia shekhe, bado sijakoga. Akaniambia huwezi kuongea na mimi ukiwa mchafu, kaoge kwanza. Kaoge kwanza, tena nikuone umepita na ndoo hapa unaenda bafuni kuoga, alafu ndo urudi tuje tuzungumze hapa. Unakuja hapa hujaoga mpaka muda huu wa sasa. Basi mimi nikachukua maji nikaenda nikakoga. Niliporudi nikamwambia sasa shekhe, nimekuja mimi nishamaliza kukoga. Akaniambia wewe unasemaje? Nikamwambia mimi nimeongea na shekhe na shekhe kaniambia maswali mengine nije nikuulize wewe. Yapi? Nikamwambia sura tatu zile tunazozisomaga tunapokwenda kule katika kiwanda cha Zakaria kusoma. Basi akaniambia zile sura tatu unazoziona ni sura kubwa sana. Sura zile tatu ukizisoma, kama endapo unakithiri japo kwa wiki mara moja ukasoma zile sura tatu, basi elewa kwamba riziki itakithiri sana katika nyumba yako. Ananifundisha sasa, ukishakuwa mkubwa umeoa, hakikisha pale kwako kila baada ya wiki, kila wiki japo mara moja, ukipenda zaidi ya hapo, soma zile sura tatu. Hautokaa ukatikiwe na riziki, hautolalamika umekosa kodi ya nyumba, hautolalamika umekosa hela ya kula, hautolalamika umekosa hela ya hospitali, hautolalamika umekosa hela ya hichi na hichi na hichi, hautolalamika. Hiyo ni faida ya kwanza akanipa. Faida ya pili akaniambia sura hizi zisome katika biashara, maana wewe utakuwa mkubwa baadaye, pengine utafungua biashara. Basi katika biashara yako, ikiwa ni duka, ikiwa ni nini, chochote kile, hakikisha pale katika ile biashara unaisoma sura hizi japo kwa wiki mara moja. Japo kwa wiki mara moja soma dua hii. Kwa uwezo wa Allah, biashara yako haitokufa na biashara yako haitolegea na biashara yako itasimama hivyo hivyo katika maisha yako na wala haitotetereka, labda mpaka uache kuzisoma hizo sura.
Kwa uwezo wa Allah. Maana yake hichi ni kitu endelevu. Kama ilivyokuwa unafanya endelevu katika kufanya biashara kila siku, basi iwe endelevu pia katika kusoma hizi sura kila wiki angalau mara moja. Hilo ni jambo la pili, nikawa nimemuelewa. Jambo la tatu, shekhe akaniambia, endapo wewe mwenyewe tu utakithiri kuisoma, kwa sababu wewe uko chuoni hapa, ukakithiri tu kuisoma tu hii sura mara kwa mara, basi kwa uwezo wa Allah maisha yako wewe hautokuwa na maisha magumu, alafu utakuwa ni mtu mwenye bahati za mara kwa mara. Usistaajabu, hauna kazi hauna nini, lakini pesa hazikupigi chenga mfukoni. Yaani vipesa pesa visenti senti vya kununua hichi na kile havikupigi chenga. Yaani ni utapata pesa tu katika mazingira ya ajabu ajabu. Unaweza ukatoka pale ukaenda hivi ukakuta umepewa hichi, umepewa pesa hii. Basi ndivyo ilivyo. Wewe ni mwanafunzi, huna kazi, unasoma, lakini hutokosa pesa kwa kuzisoma hizi sura. Kwa hiyo hiyo pia na mimi ninakupa siri uitumie, maadam shekhe akakwambia uje uniulize mimi mengine mengi, basi haya nenda kayatumie, insha Allah Mwenyezi Mungu atakufungulia katika maisha yako. Alhamdulillah, shekhe akanifafanulia ufafanuzi kama huo, Shekhe Isa. Basi kesho yake nakutana na Shekhe Yusuf Subki, akaniambia vipi, ashakwambia yule? Nikamwambia, akaniambia haya, sawa sawa, kama una swali lingine niulize. Alhamdulillah. Baada ya hapo mimi nikatoka nikaenda nina mamangu mdogo ambaye alikuwa akinijali sana katika maisha ya kimasomo na nini. Basi nikaenda nikamuelekeza, nikamwambia mama mdogo, kwa sababu wewe una biashara yako, naomba uwe unasoma sura hii kila siku, kila baada ya wiki moja. Mamangu mdogo akaniambia, mwanangu, mimi kweli Muislamu, lakini sasa hiyo dini yenyewe nimeishia juzu amma. Sasa hizi sura mimi nitazisomea wapi? Sura za kwenye msaafu huko nitazisomea wapi? Nikamwambia mama, kwa sababu huna uwezo wa kuzisoma, basi itabidi sasa mimi nikaulize kwa shekhe, unafanyaje kwa mtu asiyejua kusoma? Basi mimi nikapewa majibu mawili, nikaambiwa kama haujui kusoma utatafuta shekhe awe anakusomea kila siku ya Alhamisi, na kama pia unaona ni ngumu hilo swala, basi utafanya hivi, utazisomewa hizo sura na huyo shekhe katika maji. Atazisoma zile Suratul Mulki, Suratul Waqia pamoja na Surati Yasin, atakusomea pale mara saba saba. Kisha akishamaliza kuisoma hii sura, basi yale maji utayahifadhi, na itakuwa bora zaidi maji yale kama ukichanganya na maji ya marashi pamoja ikibidi na maji ya Zamzam. Kisha maji yale utayahifadhi ndani. Kila baada ya wiki utakuwa unachukua unamwaga mwaga katika ile biashara yako, na vile vile kama ni nyumbani kwako unamwaga mwaga katika nyumba yako, na ikibidi wewe mwenyewe kujipaka yale maji. Kila baada ya wiki utakuwa unafanya hivyo, wiki tena nyingine unafanya hivyo. Hii itakuwa ni sawa sana umesoma katika hizo wiki. Sasa nikamuuliza, kwa hiyo yale maji yakiisha inakuwaje? Akaniambia yale yanakuwa sasa ni endelevu, hayaishi. Yale maji ukiona yanapungua unachukua na mengine unaongeza juu yake. Ukiona yanapungua unaweza ukakaa nayo hata mwaka mzima kwa kuyaongeza ongeza. Kila yatakapokuwa yanakwisha unaongeza mengine, kila yatakapokuwa yanakwisha unaongeza mengine, yanabaki kuwa ni maji yale yale, maji ya dua. Basi biidhnillahi alkarim, nikaenda nikamweleza mamangu mdogo, na mamangu mdogo akaniambia, haya sasa jipe kazi mwenyewe, kwa sababu msomaji ndio wewe, basi njoo unisomee hiyo Qur'ani. Nikaenda nikamsomea mamangu mdogo, maadam tu unachotakiwa ni kwamba ile siku ya mwanzo uisome pale pale sehemu husika, alafu siku zingine basi ye mwenyewe atakuwa nini. Basi mimi nikaenda sehemu husika nikamsomea mama yangu mdogo. Nilipomsomea ile Qur'ani nikamaliza. Basi baada ya hapo mama mdogo mpaka akashangaa akasema, he, kumbe sura zenyewe ndio ndefu hivi, maana nilitumia karibuni muda gani? Muda mrefu sana. Maana wewe piga hesabu Yasini uzisome 7, alafu uje uzisome Wakia 7, alafu uje usome Mulki 7. Kwa ni sura ndefu kidogo, zina kosti muda mrefu, mpaka mama mdogo akashangaa. Lakini baada ya pale nikamsomea kwenye maji. Baada ya pale mama mdogo akawa anafanya kwa utaratibu huo huo, akawa anamwaga mwaga katika biashara zake na kuendelea na maisha yake. Wallahi, tangu kipindi hicho hali ya mamangu mdogo ilikuwa ni hali duni sana. Alikuwa ni mtu ambaye anafanya biashara dhauful hali katika biashara zake na katika kazi zake, Lakini mamangu mdogo tangu pale Mwenyezi Mungu alianza kumfungulia riziki zake kidogo kidogo, na mambo yake yalizidi kuwa mazuri, mambo yake yalizidi kuwa safi na salama, na mpaka maisha yake yakabadilika. Mimi nakumbuka baada ya miezi 2 ndo nakuja kukutana naye, natoka chuoni nakutana na mamangu mdogo akiwa na hali nzuri sana, tena alikuwa yuko barabara kweli kweli, na hakuwahi kuacha kuja, hakuwahi kuacha kuniletea pesa kidogo kwa ajili ya masomo. Lakini pia dua hii nilikwenda nikamfanyia shangazi yangu vile vile, nilimuelekeza shangazi yangu, shangazi yangu yeye akaniambia kwamba mimi siwezi kuisoma, nikamsomea mimi. Na shangazi yangu alhamdulillah alikuwa anaishi maeneo ya Kinondoni. Basi shangazi yangu naye alipambana katika hali ya kufanya katika biashara zake. Biashara zake alikuwa akifanyia maeneo ya Upanga, akawa anamwaga pale katika biashara zake, na alhamdulillah mambo yalikwenda vizuri kabisa katika maisha yake mpaka shangazi yangu alivyoiaga dunia na kufariki, lakini hali yake ilikuwa nzuri ya kimaisha. Dua hii pia vile vile sikuacha kuifanya, bali kuna mtu pia niliwahi kumfanyia katika mji wa Mwanza. Tena huyu mtu aliniambia, mimi nataka tu biashara yangu unifanyie dua tu katika biashara zangu ziwe sawa. Alinilipia nauli mimi, tena tiketi ya ndege. Alhamdulillah, ni mtu kidogo mwenye nafasi, akanilipia nauli tiketi ya ndege mpaka Mwanza kutoka Dar es Salaam. Na mimi nilikwenda pale, sikuwa na kingine chochote cha kumfanyia zaidi ya hizo sura tatu na yale maji, na nje na hizo sura tatu nilimsomea kitabu cha Wasilatu Shafi na nikamsomea dua ile ya Ahmad ibn Saleh aliyofundishwa na jini yule Abu Zakaria, ambaye ni jini alikuwa akiitwa Abu Zakaria, alikuwa ni daktari wa kijini. Nikasoma hizi sura, hii niliisoma mara 49 na zile zingine nikazisoma mara idadi yake. Na baada ya hapo nikamchanganyia yale maji, nikamwambia kamwage katika biashara zako na hizi zingine fanyia katika wewe mwenyewe. Kwa uwezo wa Allah, yule mtu alikuja kuniambia, alhamdulillah shekhe, tangu nimefanya dua hii mpaka leo naona mambo yale yaliokuwa na kwama kwama yote yanakwenda vizuri tu, hakuna mikwamo mikwamo wala hakuna chochote ambacho kinakwenda tofauti. Walillahi alhamdu. Sikuwahi kumfanyia mtu alafu akalalamika akasema mambo bado magumu. Labda mambo yatakuwa zile wiki wiki za kwanza, za pili, za tatu, ndani ya mwezi mmoja na kuendelea, utaona tu mambo yanavyoanza kufunguka. Sasa na mimi ninakuhusia we ndugu yangu, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu katika chaneli yetu, biidhnillahi alkarim, hebu kithirisha kuzisoma hizi sura tatu kwa uwezo wa Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia mipango yako, kazi zako, biashara zako na mambo yako yote Mwenyezi Mungu atakwenda kuyafungua insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba kwanza nawashukuru sana kwa kutusikiliza, lakini pia tunashukuru sana kwa ndugu zetu ambao wamejitolea kwa ajili ya Allah. Wapo ndugu zetu ambao tayari tulikuwa tunasema imekuwa gundu gani, mbona kila tukiwaambia watu hawataki kutoa, lakini alhamdulillah watu wamekuja na wameamua kutoa. Tunamshukuru Allah, mama yetu ambaye mpaka sasa ameamua kutupatia, tuna nondo sasa hivi tumepata, tuna nondo kadhaa. Insha Allah naomba kwanza zifike idadi zikamilike, ndipo nitakuja kuwaambia sasa tumekamilisha nondo zetu kadhaa. Lakini tunaye mama yetu ambaye katika siku ya jana na muhifadhi anatoka wapi na muhifadhi, lakini ni mama yetu ambaye amejitahidi, ametupatia fedha yake kwa ajili ya kuendesha studio yetu, na walillahi alhamdu tumeipokea na alhamdulillah. Hivi hapa leo ninarekodi kipindi, ndio nataka nikimaliza hapa niende dukani niende nikalipie zile nondo na hesabu ya jinsi tulivyopiga tunapata nondo ngapi kwa uwezo wa Allah insha Allah. Mpaka zikikamilika nondo 20 basi ndipo hapo tutakapokuja kusema kwa uwezo wa Allah. Mpaka sasa tumepata nondo kadhaa. Tunamuhifadhi aliyetoa ni nani, lakini ni mwanamama ni nani, tunamuhifadhi anatoka wapi, tunahifadhi, lakini pia katoa kiasi gani tunamuhifadhi, lakini pia vile vile tumepata nondo ngapi tunazihifadhi. Hatusemi mpaka inshallah zitakapokuwa zinatimia. Vipo vitu ambavyo havitakii kutajwa tajwa sana, tunatamani tuweze kukamilisha. Naomba tuifahamike tu kwamba tumekwisha anza kupata nondo, mpaka sasa tunazo nondo. Inshallah tunaomba watu wajihimu tuweze kutimiza hizo nondo zinazostahiki, lakini pia tuweze kupita japo tena kwenye simenti. Na mimi binafsi nimeona kile kilichotolewa Tuanze kukiingiza kwenye nondo kwanza, kwa sababu ndio kwenye pesa ndefu kidogo, 23,500 kwenye nondo, lakini huku kwenye cement ni 17,500. Kwa hiyo tukikamilisha huku kwenye nondo, tutakuja pia kudili na upande wa cement. Lakini pia kama mtu atapiga simu atasema mimi ninatoa hii ni cement tu kama cement, basi tutatimiza hilo kusudio lake insha Allah. Kwa hiyo mpaka sasa tunashukuru sana kwa mama yetu ambaye amejitolea kwa hilo, na pia jana tumemfanyia dua na bado hatuachi kumfanyia dua, na insha Allah kwa uwezo wa Allah dua yake tumeianza jana na leo tena tutaifanya na kesho tena tutaifanya. Hizi ni thalathat ayyam, siku tatu hizi tutakuwa tunadili na dua yake kwa ajili ya kumtakasa katika mambo yake insha Allah, pamoja na nia zake alizoziweka yeye, familia yake, matatizo yake na makusudio na kila ambacho anakikusudia kwa uwezo wa Allah. Na pia nakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu ubonyeze alama ya kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kuwa ni mdau wetu na msikilizaji wa habari zetu. Lakini pia vile vile kwa yule ambaye atakayeweza kutupatia nondo, inshallah tunapokea cement, tunapokea vyote na hivyo tunapokea. Kama uko Dar es Salaam unatamani kutuletea, basi si vibaya, tupo hapa tunapatikana. Lakini pia nondo ambazo tunazitaka sisi ni milimita 12. Kwa hiyo hizo ndizo nondo ambazo tunazozitaka kwa sasa. Zinauzwa 23,500, lakini pia kwa wale wa cement zinauzwa 17,500. Kwa hiyo insha Allah, kwa yoyote ambaye atakayeweza kulifanya hili, tumetia nia ya kumwombea dua, tutamfanyia dua madhubuti kabisa, tena kwa muda wa siku 3 kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo insha Allah, yoyote atakayelifanya hili tutachukua dhima ya kumfanyia dua katika mambo yake biidhnillahi lkarim. Insha Allah, kufikia hapo nisiwe na mambo mengi sana, niseme kwamba nambari yetu ya simu ya kutupata sisi ni 0713 52 19 44, au utaanza na +255 713 5219 44. Hizo ni namba ambazo tunapatikana kwenye WhatsApp, lakini pia ni namba ambazo tunapatikana kawaida. Inshallah, kufikia hapo sina mengi ya kusema zaidi ya kusema wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.